Yai la dhahabu. Hapo zamani za kale, huko mbinguni kulipata kuwepo na mazingira mazuri sana. Katika mazingira hayo kuliishi bata mmoja wa ajabu. Bata huyo alitamani sana kuishi duniani, lakini mazingira ya kule mbinguni aliyapenda sana. Hivyo akaamua kuweza kutaga yai ili liweze kuja duniani, na bata huyo aliweza kutaga yai la dhahabu. Natoa zawadi yangu ya pekee hii duniani. Yoyote atakayeweza kupata yai hili, basi ataweza kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Bata yule aliliatamia lile yai kwa siku 30. Na baada ya kuwa yai limepevuka, aliliamuru yai lile liliweze kuja kuanguliwa duniani. Yai lile lilikuja duniani kwa kasi kubwa sana, mithili ya jiwe lililotupwa kutoka mbinguni. Hatimaye lilifika katika uso wa dunia, likaanza kujipenyeza mpaka maeneo mbalimbali ya miti, na lilipofika lilipasuka kwa mshindo mkubwa. Bata mkubwa aliweza kuanguliwa mithili ya bata yule aliyokuwa kule mbinguni. Kwa hakika bata yule hakuwa na mwenyewe, hivyo aliendelea kupaza sauti ili aweze kumpata nani wa kuweza kumfuga. Katika kijiji hicho kuliishi familia moja iliyokuwa familia duni. Familia hiyo iliishi bwana mmoja pamoja na mwenza wake.
Mke wangu, naomba unipe mawazo mapya. Nimejaribu kufanya kila aina ya kazi, lakini maisha yetu yameendelea kuwa haya haya kila siku. Kula kwa shida, kulala kwa shida, na hata tukiugua hela ya matibabu hatuna. Na kuomba mke wangu, hebu nipe ushauri mwingine naweza kutumia niweze kupata maisha mengine mazuri kushinda haya.
Mume wangu, jaribu ufugaji wa bata, kwa kuwa bata ni mnyama rahisi kufuga hapa nyumbani, hashambuliwi na magonjwa, lakini pia uzao wake ni mkubwa sana. Tunaweza kupata bata wengi wa kuwa tunauza sokoni, lakini na mayai pia ya bata yanaweza kumudu katika kipato chetu endapo tukiwa tunayauza sokoni, mume wangu, na hii itakuwa njia rahisi sana kwetu.
Wazo zuri sana mke wangu. Hakika hili wazo ni la kitajiri kweli. Na sasa tunakwenda kuwa wafugaji wa bata namba moja hapa kijijini. Kama walivyosema mke wangu, tutauza mayai, tutauza na bata wenyewe, na tutakuja kuwa na fedha kubwa kweli kushinda watu wote. Asante sana mke wangu kwa kunipa wazo zuri namna hii. Nakupenda sana mke wangu.
Fukara yule na mke wake hakika waliweza kufurahi vilivyo, kwa kuwa mawazo yao yaliweza kurandana. Na bwana yule fukara alipotoka nje, kwa ghafla aliweza kumwona bata akiwa jirani na nyumba yao. Fukara yule alitabasamu sana kwa furaha, kwa kuwa lilikuwa ni jambo ambalo hakulitegemea kwake.
Oh, bahati iliyoje! Lile jambo nililokuwa nikilisubiri kwa huba leo sasa limetimia. Bata siokuwa na mwenyewe Kanifata mwenyewe nyumbani kwangu. Jambo la furaha sana. Ngoja nimchukue bata huyu nikampelekea mke wangu ili tuanze safari yetu ya ufugaji.
Furaha alokuwa nayo fukara yule haikuwa ya kuelezeka, kwani ilikita mizizi mpaka uvunguni mwa moyo wake. Naye alimchukua yule bata kisha akaambatana naye mpaka kwa mke wake kipenzi.
Mke wangu kipenzi, hakika ulimi wako unanena vyema. Lile jambo ulilolisema asubuhi, leo jioni limewezekana. Jambo zuri sana mke wangu, hakika una ulimi mzuri.
Mume wangu, nami nina furaha kubwa kumwona bata huyu leo yupo nyumbani, na ahidi kuweza kumchunga kwa kila namna ili asiweze kupata na madhira ya aina yoyote, na tutegemee makubwa kutokana na huyu bata, mume wangu kipenzi. Kwa kuwa nyumba yao haikuwa na wasaa, hivyo waliishi na bata yule katika nyumba ile iliyokuwa finyo kweli. Na kwa kuwa wao hawakuwa na fedha za kuweza kujenga banda la kuishi bata, hivyo waliishi naye katika nyumba ile ndogo. Siku moja fukara yule aliamka mapema. Kama kawaida yake, alimchukua yule bata na kumtoa nje ili akajitafutie chakula. Lakini kwa siku hiyo hali ilikuwa ya tofauti. Bata yule alikuwa ametaga mayai matano ya dhahabu.
Mke wangu, ile siku tulioingoja kwa hamu sasa leo imewadia. Bata wetu kaweza kututagia mayai matano ya dhahabu. Nitayapeleka mjini, hakika nitayauza kwa thamani kubwa sana, na tutaweza kuondokana na maisha ya kifukara kabisa haya.
Fukara yule aliyachukua yale mayai matano ya dhahabu kisha kuyapeleka katika duka lililokuwa likinunua vitu vya thamani. Fukara yule aliweza kupewa pesa nyingi sana na kumfanya kuweza kujenga nyumba ya kifahari kweli. Siku moja mkewe alijiwa na tamaa, hivyo akaamua kumshauri jambo jingine mumewe. Mume wangu, waonaje tukimchukua bata huyu tukamnyonga shingo lake? Bila shaka ndani na mayai mengi ya dhahabu zaidi, hivyo tutaweza kuuza maradufu na kuwa mabilionea wakubwa wa nchi hii.
Mke wangu, siwezi kupuuzia ushauri wako hata mara moja. Nitamchukua bata huyu, nitamnyonga kwa haraka ili niweze kuchukua mayai yote yaliyomo katika tumbo lake.
Bata yule alichukuliwa kisha akanyongwa shingo, na baada ya muda mfupi bata yule aliweza kufa, na walipompasua tumbo hawakukuta dhahabu yoyote ndani. Hakika maumivu yakawa makubwa kwa familia hii. Baada ya miongo kadhaa kupita, familia hii ilirudi tena kuwa maskini kama ilivyokuwa mwanzo. Hii ni kwa sababu hawakujua kufanya biashara ya aina yoyote.